Nimegundua tumesubscribe lakini hatujaruhusu taarifa za kujua kama kuna video mpya imepanda. Gusa alama ya kengele ukisha subscribe ili notification ikufikia papo hapo Inside Scene ikiwa hewani. Ukimwona Kobe kainama ujue anatunga sheria. Achana na upole wa Kobe. Watu wenye ujuzi wa mambo au pengine waliobahatika kuchangamana sana na watu huwa wana kauli moja inayosema, muogope sana mtu mpole. Huenda ni mpole kwa sababu. Heshimu upole wake na atakuepuka mengi. Hivi ndivyo Jorma Tommila alivyopewa traits za upole, traits za mtu aliyeamua kufanya yake na kuepuka watu, lakini bado walimtaka undani na akawapa undani. Sisu ni lugha ya Kifinish, lugha ya Finland inayomaanisha nguvu na uvumilivu kwenye jambo ambalo wengi hawawezi thubutu kufanya. Watu ambao ni wanazi wa filamu za action wanajua habari ya Sisu yenye dakika 91 pekee. Sisu imetumia budget ya paundi milioni 6 na kuingiza zaidi ya dola za Kimarekani milioni 14 kwenye uzinduzi wake Septemba 9 ya mwaka 2022 Toronto nchini Canada. Kwenye mahojiano mwezi Machi mwaka 2023, mtayarishaji wa Sisu Bwana Jarmal Halandra alisema Sisu ikiuza sana Marekani, basi atafikiria kuja na mwendelezo wake, yaani sehemu ya pili. Na baada ya kauli hiyo, kampuni isiyo ya kiserikali nchini Finland ikatangaza kutoa paundi 50,000 kusapoti mwendelezo wa filamu hiyo. Si pambi hii filamu, ila kwa haya niliyokueleza umeshajua kwa nini ni miongoni mwa filamu bora zilizowahi kutokea, sababu ya stori yake. Yaani stori yake, hebu tuende kwenye storyline. Sisu ni filamu ya kihistoria inayolenga kueleza sehemu ya maisha wakati wa vita ya pili ya dunia, ikimhusisha komando bora wa Kifinish ambaye pia ni mtafuta dhahabu, mtu ambaye anachimba kutafuta dhahabu. Na progression ya filamu inashika kasi yake baada ya kundi la wanajeshi wa Ujerumani, jeshi la Nazi, kupora dhahabu zake kwa nguvu. Mtiti unaoibuka kuanzia hapo ndio utamu kolea, sababu jeshi la Nazi linakuja kujua baadaye linajishughulisha na mtu ambaye aliua kadamnasi ya jeshi la Urusi lisilopungua watu 300 mpaka Warusi wakanyoosha mikono juu na kumuita Koshai. Koshai maana yake ni mtu asiyekufa, jamaa hafi. Hayo kenda 10. Artomi, yani yule mzee ambaye ulikuwa unamuona anapambania dhahabu zake, aliwahi pambana kwenye vita ya majira ya baridi na akapoteza familia yake yote, na tangu hapo akabadilika na kuwa katili mno. Artomi akaacha kuchukua amri kutoka kwa yeyote jeshini. Ilifika hatua mpaka jeshi la nchi yake ya Finland lilishindwa kumcontrol na kuamua kumtoa jeshini, sababu yeye akiamua leo naenda kuvuruga hali ya hewa mahali fulani, hakuna mtu anayesogea. Stori ya filamu hii ni nzuri na inasisimua mno, ila kama hauendani na filamu zenye maudhui ya kuogofya, usitazame Sisu. Usikubali mtu abebe chako, usiwe mnyonge kiasi hiko. Kama Mungu alisema ni chako akakupa kiwe chako, usiruhusu aje mtu ajimilikishe yeye. Hili ndilo kubwa ambalo limechorwa kwenye Sisu ya mwaka 2022. Artomi hakuwa na shida na mtu yeyote. Alijitenga mwenyewe kufanya maisha yake, na ikawa bahati akapata zawadi kutoka kwa Mungu baada ya kuchimba na kutafuta kwa muda mrefu. Ila watu wenye tamaa, waliojiona wababe, waliojiona wenye nguvu, waliojimwambafai kwake, wakajaribu kumnyang'anya, na kilichotokea ilikuwa ni swafi bin sawia. Kilicho chako ni chako. Kama Artomi aligoma kufa mara kadha ili apate dhahabu zake, na wewe linda chako, sababu hiko ni chako. Kwanza, Sisu ina chapters ndani yake ambazo dhima ni kueleza kwa utaratibu kile ambacho mtazamaji anakitazama. Nimependa zaidi wakati filamu inaendelea kuna backstory inafanyika kwenye chapter ya Legend. Backstory ile inaongeza utamu na kuondoa suspense ambayo sisi watazamaji tulikuwa nayo wakati filamu inaanza mpaka matukio ya vifo vya askari 7. Wengi tulikuwa tunajiuliza, kwani huyu mzee anayeua kiasi hiki ni nani? Mbona anawasha moto na kama hakuna anayeweza kuuzima hivyo? Pale ambapo Arttu, yule kiongozi msaidizi wa jeshi la Nazi, anapotoa historia ya Artomi baada ya kupokea simu kutoka makao makuu, na kujuzwa wasifu wote wa mtu anayetaka kumvaa. Pale Artu anaeleza, alafu inafanyika transition, tunamuona Artomi akiwa anakimbia na dhahabu zake baada ya kujeruhiwa. Wakati huo huo historia yake inaendelea kutolewa. Ni mtu wa namna hii, amefanya hivi, uhatari wake ni huu, alifanya hiki na hiki. Licha ya utamu wake, lakini bado kuna akti zingine ambazo zimeniacha kinywa wazi. Kuna ile scene wakati Artomi anafukuzwa na mbwa akajiwasha moto mwili mzima. Alipoingia ndani ya maji anachinja askari, alafu anatoa oksijeni kwenye mwili wa yule askari, yani ananyonya kwenye shingo like ah. Lakini kubwa zaidi ni pale ambapo ananyongwa na ananing'inia kwa dakika kadha kwenye kamba, alafu bado ni mzima. Who knows? Pengine ndivyo makomando walivyo bwana. Unajua, mara nyingine kwenye maisha wala hauhitaji nguvu kwenye kufanya kila kitu. Relax, alafu ruhusu akili yako ifanye kazi. Sini ile wakati Wilhelm anampiga Artomi. Wilhelm ni yule askari mkuu wa jeshi la Nazi. Anampiga Artomi na kumwambia kwa nini hafi, kwa nini kila wakati anamfuata, kwa nini anajifanya yeye ni mbabe mpaka walithubutu kumnyonga, lakini bado yupo tu. Alimpiga sana mpaka akaichafua sura yote ikajaa damu, lakini Artomi alikuwa anatafuta sehemu nyepesi tu ya kumshinda adui yake. Aligundua anashambuliwa kwa mkanda ambao una chuma kilichojikunja mbele. Alipopata nafasi akaunganisha chuma kile na mkanda wa bomu, kisha akafungua mlango wa dharura. Bomu lilivyoshuka likashuka na mwanajeshi wa Nazi na ndio ukawa mwisho wake. Akili tu. Niambie kwenye comments leo, juma lijalo twende na filamu au series gani? Mara nyingine kutoa nafasi kwa watu kuchagua ni njia bora zaidi ya kupata kilicho sahihi. Tiririka kwenye uwanja wa comment, ila usiache kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Mimi ni Clement Robert, uwe na wasaa mzuri sahibu wangu.